Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanya mechi ya majaribio leo, na lengo langu kukunjua miili ya vijana wangu, kwa sababu tuna takriban siku 7 sasa tuko katika kambi hapa Bamba Beach, na kilichotuleta hapa kutengeneza fitness level ya wachezaji wangu. Kiukweli nimeridhika na mazoezi waliofanya, fitness level yao iko vizuri, na kinachotakiwa sasa ni kupata mechi mbili tatu za majaribio ili kukunjua miili yao. Mechi ya leo tumecheza na vijana wengi ambao washacheza ligi daraja la kwanza, wengine ndio upcoming, na mechi umeweza kuona kwamba imekuwa nzuri kwa sababu ilikuwa na ushindani. Japo sisi tulikuwa tuko kimazoezi zaidi, lakini niseme ilikuwa na ushindani. Na nilichofurahi kuona kwamba vijana wangu wamekuja kucheza kwa ari kubwa na wamecheza kwa nguvu vile ambavyo nataka. Walikuwa wanaingiana, wanakaba, wana speed, japo wametoka kufanya mazoezi magumu, lakini hicho kitu kimenivutia na kuonyesha kwamba lile ambalo nilikuwa nimelikusudia nimelipata. Na hii yote tunafanya kutokana na maandalizi ya mechi ya FA ambayo tutaicheza pale Mwanza tarehe 4, lakini baada ya hapo tutacheza tarehe 14 mechi ya ligi na Yanga Afrika, mechi kubwa ambayo inahitaji kuwa na fitness ya kutosha. Kwa hiyo kwa kipimo hichi na kama vijana wangu wataendelea hivi, naamini kabisa tutakuwa na Singida mpya ambao watu walikuwa nadhani timu imelega. Si kweli, timu iko vizuri, ina wachezaji wenye uwezo, ina watu ambao wanajua wanafanya nini. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuwajenga kisaikolojia, kuwafanya motivation na kingine kutengeneza fitness level ambayo sasa naona kwa asilimia 80 iko vizuri.